Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu tena katika kipindi chetu cha tafakari ya neno la Mungu, ambapo leo ni siku ya Ijumaa, Mei 10. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 18, na somo letu la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 20 hadi 23. Nitasoma somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, tunatafakari juu ya neno la Mungu ambalo leo Kristu anaendelea kutueleza kwamba ni katika yeye tunapata faraja ya kweli, ni katika yeye tunapata amani ya kweli. Tunapata amani ya kweli kwa sababu ni kwa kupitia Kristu mwenyewe ambaye yeye ametukomboa ukombozi wa jumla, na ukombozi huo tunaendelea kukamilisha kwa ukombozi binafsi kila siku. Lakini ukombozi binafsi tunaendelea nao, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, kwamba ni katika kuishi maisha ya ushuhuda. Na maana yake tunapokuwa ndani ya Kristo kwa njia ya sala, kwa njia ya maisha yetu mazuri, kwa maana ya kutenda mema, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya masakramenti, basi furaha hiyo inaendelea kuwa pamoja nasi. Changamoto tunayoipata kama Wakristo ni pale ambapo tunapata huzuni kwa kuingia katika dhambi. Dhambi inatutenga mbali na Kristo, na inapotenga mbali na Kristo tunahitaji msaada wa pekee. Maana msaada wa pekee ni kurudi kwa Kristo kwa njia ya sakramenti ya kitubio, na tunapoungama vizuri basi tunaendelea kuwa na furaha. Kwa hiyo tunasema kwamba Kristo anapoendelea kutueleza, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Tunapopitia changamoto mbalimbali kama Wakristo, kama binadamu, tunapomwamini Kristo, tunapomrudia Kristo, tunapata tena furaha na amani. Na anasema tena siku ile hamtaniulizia neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Na ndio maana mara nyingi tunamalizia tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, ukikaa katika pendo la Kristo, ukikaa ndani ya Kristo, chochote unachomwomba Mungu Baba anaweza kukupa pia. Kwa hiyo tutafurahi tukiwa ndani ya Kristo, na tukiwa ndani ya Kristo furaha yetu inadumu, tofauti na furaha ya kibinadamu. Wakati mwingine kama binadamu tunatafuta furaha ya duniani ambayo ni furaha ya muda, ni furaha tu ya kupita, lakini furaha ile ya mbinguni ni furaha ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunapozishika amri zake, tunapotenda yale yanayompendeza yeye, basi ndio tunajiandalia hapo furaha wakati huu na wakati ujao. Pia Mtume Paulo katika somo la kwanza anazidi kuwakumbusha watu kuishi maisha ya ushuhuda. Na unaona namna anavyoendelea kuwatangazia watu waishi maisha ya ushuhuda. Wakiishi maisha ya ushuhuda, basi hilo linakaa vizuri, na matendo yanaongea zaidi kuliko maneno.
Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia neema na baraka zake za kuendelea kuishi maisha ya ushuhuda ndani ya Kristo mfufuka, na tuendelee kuwa nuru kwa wengine, tuendelee kuwa chachu kwa wengine, tuendelee kuwa chumvi katika kuleta ladha ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni paroko pia wa parokia Familia Takatifu Mburahati na mkurugenzi utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.